Kwa hiyo wale ambao tumekuja kwa trip ya kwanza, trip ya pili, tusiwe na wasiwasi. Magari yataenda na yatarudi kutuchukua. Lakini wale ambao wana nguvu wanaweza kuanza kutembea, basi watakatisha hapa, watafika kule nyumbani mapema. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, mtasubiriwa kidogo pale nyumbani na ibada ya maziko itasubiri kidogo kutoka kule iweze kufika. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Tumsifu Yesu Kristo.
Hiyo drone usiende nayo kwanza.
Ingia mle gani?
Nyakati, nataka kutangulia, tulikuja wote twende.
Albert, askofu anasema mwili uondoke.
Rafiki yangu, mwananga.
Gari
Itarudia.
Mheshimiwa Justus Magombe, diwani wa Ng'utu, karibu sana. Naomba tuzingatie itifaki. Karibuni sana. Kanisa katibu kuanza saa 10 hivi cha marehemu padre.
Iko hapa nje. Ilikuwa sawa.
Kwa hiyo
Mbona waya ilikuwa sawa?
asante sana. Naona Baba Askofu Kilaini akiongoza jopo la mapadri.
Inaingia na kutoka kwenye mixer.
Leteni viti hapa viwili kwa mapadri. Na hii sehemu wanafamilia wataendelea kukaa pamoja na viongozi wa naomba wanafamilia tukae hapa, wanakwaya wakae. Kuna mabadiliko kidogo sehemu hii sasa. Naomba wawe hapa
Haina shida.
na pia wanakwaya tupite moja kwa moja hapa niliposimama hapa tuvumilie. Asante sana ndugu wa marehemu, kwa maana watoto wa marehemu pamoja na ndugu kwa maana ya kaka zake, dada zake, wakae viti kama itaonekana. Karibuni waombolezaji.
Tunaingia. Na? Chagua skrini tu.
Mwili wa marehemu naona wako tayari kuingia.
Wanakwaya, tunaomba wimbo. Simame tupokee mwili wa marehemu.
Pitieni hapa hapa.
Nipotea basi.
Mwanga wa milele uwaangazie, mwanga wa milele uwaangazie. E Bwana Mungu, uwaonee huruma wapumzikao katika Kristo.
Bwana uwajalie pumziko la milele na mwanga wa milele uwaangazie.
E Bwana Mungu, uwaonee huruma wapumzikao katika Kristo. E Bwana Mungu, uwaonee huruma
Wapendwa waombolezaji wote, karibuni sana katika sehemu ya pili ya ibada yetu ya maziko ya mwili wa marehemu mama yetu Ma Antonia, na ibada hiyo inaongozwa na Mhashamu Baba Askofu Methodius Kilaini. Baba, karibu kwa ibada.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Ndugu wapendwa, baada ya sadaka takatifu ya misa tunakuja katika sehemu ya mwisho tunapokuja kuweka mwili wa mpendwa wetu Antonia Alexander Kajumulo katika sehemu yake ya mapumziko ya mwisho, ambapo sote tunategemea kutoka hapo twende kufurahia katika utukufu wa Bwana. Sote kwa pamoja tuendelee kumwombea, tuendelee kuwaombea watoto wake pamoja na familia, wabaki katika umoja na kufuata katika nyayo zake, na tujiombee sisi wenyewe tukifika katika wakati kama huu tuweze kuenda vizuri kwa amani na kwa utauwa. Sasa tumalizie kwa ibada. Leo tunamsindikiza ndugu yetu na mama yetu Antonia Alexander Kajumulo katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili itakayotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele, na utawala wako apate furaha isiyo na mwisho, na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike,
utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria,
umejaa neema,
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Na sasa tutaupeleka mwili wa ndugu yetu mahali atakapopumzika hapo makaburini.
Mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ndugu zangu, tumombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Tuseme sote, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, usipokee kazi zao njema.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, watulize wote waliofiwa.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Twakuomba utusikie.
Ee Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu Antonia kutoka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Wanakwaya.
Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Karibuni mapadre, wanafamilia na viongozi wa serikali waliopo karibu.
Baada ya waheshimiwa mapadri, watapata watoto wa marehemu kuweka udongo. Baada ya waheshimiwa mapadri, ni zamu ya watoto wa marehemu. Baada ya watoto wa marehemu, watapata kaka wa marehemu wakiongozwa na Richard Kajumulo na Lawrence Erasto. Baada ya kaka, wanapata dada wa marehemu wakiongozwa na Profesa Amelia Kivaise, Profesa Anna Tibaijuka, Mama Kasanga, Mama Muhindi, Mama Loisi pamoja na kina dada marehemu akina Agatha, dada marehemu kutoka Kazirantemo na wenyewe watafuata. Baada ya dada wa marehemu ni viongozi wa serikali wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Kagera. Baada ya dada wakiongozwa na katibu tawala wa mkoa, nimeona waheshimiwa wabunge, mbunge wa Kusini Dr. Shemu Makoyo pamoja na Mheshimiwa Charles Mwijage, viongozi wa chama pia. Tunaendelea. Niombe watoto wa ubatizo wakiongozwa na Ana Maria Diocles. Dr. Martin atafuata pamoja na familia yake. Mr. Richard Biawala, Kiketa family, Katoma family, wakati huo wajomba wa marehemu kutoka Bureza, kwa maana ya mama wadogo, Bayonas family yote, Bayonas family kwa maana ya wajomba na mama wadogo, wakamwana kama bado, wakamwana wakiongozwa na wakili msomi Ernestina Ishara. Wakwe wote pande zote, wakwe pande zote kutoka Motwe kwenda pande zote za wakwe wa Antonia, wengi sana.
Jumuiya ya Mtakatifu Apolonia kutoka Kakabiro. Wakati wote naomba wale wanaoandaa udongo niongezee udongo mwingine hapa. Udongo mwingine tafadhali. Wifi, baada ya jumuiya wifi ukiongozwa na Mama Dani, wote wakina Mama Kemi, Mama Yega, wote mawifi wote. Familia ya kakake na mtoto wa marehemu Kaka Deus kutoka Mutwe pamoja na dada Zabera, naomba nanyi mjoini hapo. Niombe pia shangazi Mastefa akiongoza delegation ya Mutwe yote, naomba nanyi mjoini. Dada Jojia ambaye ni mtoto wa marehemu Jojia, naomba naye tafadhali. Jumuiya kama wako tayari, kuna majirani tupate wawakilishi wawili watatu majirani wa Antonia kutoka Kakabiro. Lakini kuna marafiki wa watoto wa marehemu ni wengi sana. Wale mtapangiwa hata wawakilishi wawili watatu watoto, marafiki wa watoto wa Antonia, kuanzia kwa Dr. Kibebereza, kuja kwa Anivera Dr. Angela, kuja kwa Dr. Andrea Bruce, Abina, Aquilina, wote watoto wa marafiki wa watoto wa marehemu, tupate wawakilishi na majirani. Wajukuu wa marehemu, wajukuu naomba mje mweke udongo tupate wawakilishi wajukuu. Ndio kina Jaki, si wajukuu? Wajukuu wakina Nyakato, wekeni udongo. Tuweke kidogo kidogo, naona tuweke kidogo tu kwa ishara. Basi tupate wawakilishi tu, tunapata wawakilishi kila sehemu. Basi nadhani naomba mafundi viongozi wetu wa dini waweze kuendelea na jukumu linalofuata.
Ma Antonia aliamini katika msalaba, kwa sababu msalaba ndiyo ishara aliyosali nayo, aliyotembea nayo na ambayo ilimpa nguvu katika maisha yake. Na ni kwa sababu hiyo tutaweka msalaba kumtambulisha kwamba hapa amelala yule aliyeamini katika msalaba. Tutukuze msalaba. Bakristu le bendera omusalaba gwa Yesu niyo
Haya, na shada Baba Askofu anaongoza mapadre na baba kuweka shada. Basi naomba watoto wa marehemu kwa pamoja, watoto wa marehemu kwa pamoja tunaweka shada yenu. Watoto wa marehemu kwa maana jinsia zote,
Tamba mgeuze tupate picha, mgeuze tupate picha.
ni shada la mama.
Hivi.
Niombe dada wa marehemu, dada, shada la dada ambayo linabebwa na dada au wadogo zake
Ngoja wamalize.
pamoja na kaka,
Ngoja wamalize.
pamoja na kaka wa marehemu, nyote kwa pamoja mnaweka shada moja imeandikwa dada. Kaka na dada mnaweka shada moja la dada. Baadaye tuna wajukuu. Na baada hapo, naomba viongozi wa serikali, Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye atawakilisha mkoa na chama. Mheshimiwa mkuu wa mkoa yuko pale, naomba msogee, anawakilisha serikali. Mheshimiwa viongozi wa chama pamoja na wabunge, tujumuike pamoja. Najua nyinyi ni watoto wa baba mmoja. Viongozi wa chama pamoja na wabunge, maana ni watoto wa baba mmoja. Kwa hiyo si vibaya mkishare ua moja au shada moja. Tumemaliza serikali na chama sasa. Na wakamwana wote kwa pamoja mna shada lenu, naomba afuate mtoto wa ubatizo. Mtoto wa ubatizo Ana Maria Diocles, mtoto wa ubatizo wa Mantomo. Mtoto wa ubatizo, jamani, ni maelekezo ya marehemu haya. Familia ya Profesa Kivaisi na familia ya Profesa Tibaijuka, maana yake na watoto wenu, Profesa Amelia Kivaisi na watoto wako wote, Profesa Anna Tibaijuka na familia yako na watoto wako wote, na nyinyi mna shada lenu. Mama Lois na familia yake, Mama Lois na watoto wako na familia yako. Atafuata Mama Kasanga na familia yake, alafu atafuata Mama Muhindi na familia yake. Mr. Richard Kajumulo na familia yake. Richard Kajumulo na familia yake. Familia ya Richard Kajumulo na familia yake.
Familia ya Kioma kutoka Butembo. Familia ya Mama Amoni, familia ya Mama Amoni. Basi naomba tuende kwa pamoja kwa sababu ya muda. Familia ya Erasto Kinubi, familia ya Mama Kemi, familia, naomba wote. Naomba tuzingatie muda, nina pressure kubwa sana hapa ya maelekezo kutoka kona nyingi za dunia. Naomba tuende haraka. Wajomba wa marehemu, baada ya familia zote kuzitaja hizo, naomba wajomba wa marehemu. Familia ya Karugendo, Karugendo family, wajomba naomba wapewe wajomba na mama mdogo kutoka Bureza, Bayonas family. Naomba Bayonas family kama wajomba. Haya, jumuiya ya shule za sekondari za Pablo na Kajumulo zote kwa pamoja, naomba nanyi mweke shada lenu. Wakwe wote kutoka pande zote, wakwe wote. Jumuiya ya Mtakatifu Apolonia, naenda haraka sana, kwa hiyo wakwe wazazi, maana yake namaanisha wakwe wazazi, wakwe wote. Kama unajua ni mzazi umeozesha hapa, umechumbia. Sasa twende. Haya, dada Georgia, dada Georgia.
Basi waliobaki waweke mashada kwa pamoja, na wenye mishumaa waiandae au wanaweza kuweka pembeni, itawashwa baada ya kuwa wamejengea kaburi. Tusimame tumalizie kwa sala ya mwisho.
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Jina la Bwana litukuzwe.
Sasa na hata milele.
Msaada wetu kwa jina la Bwana
Aliyeumba mbingu na dunia.
Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu washukie na kukaa nanyi daima.
Amina. Nendeni na amani. Tumshukuru Mungu. Asanteni sana nyote mlioshiriki ibada hii ya maziko. Na sasa wafiwa mtutangulie tuwaingize ndani watoto wa marehemu na ndugu wa karibu.
Nikutekira majwi na Yesu nikwelambira mawe wote
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina.
Tuombee watoto wake. Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tuombee ndugu na jamaa. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tuwaweke wote katika mikono ya Mama Maria. Tunakimbilia ulinzi wako,
Mzazi mtakatifu wa Mungu,
usinywe tukiomba katika shida zetu,
utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira
mtukufu na mwenye baraka. Na Bikira Maria mkingi wa dhambi ya asili, Mtakatifu Yosefu, Malaika walinzi, Mtakatifu Antoni wa Padova, Bwana awe nanyi.
utuombee. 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 Nawe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumtukuze Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Asante sana. Tukimaliza hapa tumemaliza, itabidi mtoke nje kusudi watu wape mkono, kwa sababu hapa ni kimya sana.
Asante, naomba tutulie kidogo kwa sababu wakiwa wote wanatoka nje, lakini tutakuwa na salamu mbalimbali. Tunao viongozi wa chama na serikali, tunao waheshimiwa wabunge, tunao viongozi wa chama kwa maana ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, na waheshimiwa wabunge, tunaye mkuu wa mkoa, katibu tawala wa mkoa. Kwa hiyo tutakuwa na salamu kidogo. Kwa hiyo naomba tutulie. Zile nafasi tulikuwa tumezitenga naomba zikae hivyo hivyo. Nilikuwa naomba hii nafasi itakuwa ni ya familia kidogo. Sawa? Napelekea huko tutulie kidogo. Samahani, najua hii nafasi wanafamilia wanakuja kidogo.
Sasa tuanze kutoka nje kwa sababu
Wakiwa wanakuja kukaa hapa kusudi waweze kupewa mkono na waombolezaji. Naomba mniwie radhi kwa usumbufu, samahani kwa usumbufu. Na nyinyi mtakuwa na nafasi. Wafiwa wakati wanatoka nje, kwaya kama imechoka, lakini kwaya huwa haichoki nadhani. Wanakwaya wanachoka kweli? Au tuwazime sauti za mtandao. Aya DJ, wakati wanakwaya wanaendelea kutest tune zao zikae vizuri, hebu DJ wasaidie kuleta wafiwa nje pamoja na viongozi wa chama na serikali tunapoenda kupokea salamu mbalimbali na kuwapa mikono. Naomba hiyo sehemu ambapo walikuwa wamekaa mkuu wa mkoa iendelee kukaa wazi. Wanafamilia, naomba tafadhali tusaidiane hapo. Hilo eneo na wanafamilia.
Wanafamilia wengine tunaweza kukaa hapa, hii nafasi imetengwa, ambao utakosa nafasi kule. Sasa kabla ya mikono kuendelea, naomba na chama na serikali, viongozi wa chama wakiongozwa na mwenezi wa mkoa pamoja na pamoja na mwenyekiti wa wilaya, nimemwona Mheshimiwa Asmani Kahala.
Kwa maana ya Kajumuro, lakini Ntangeki kutoka kule Mutwe, viongozi wetu wa dini tukiongozwa na Baba Askofu na mapadri wote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na viongozi wa serikali, waheshimiwa wabunge, wananchi wote kwa ujumla, kwa niaba ya CCM wilaya ya Muleba tuko hapa kutoa pole nyingi kwenye familia zote mbili kwa msiba huu mkubwa ambao umetokea kwenye eneo letu. Tuseme sisi kama chama wilaya yetu ya Muleba tuko hapa kuungana na familia zote pamoja na wananchi wote kwa ujumla kutoa pole kwenu. Tuwashukuru wananchi wote waliohudhuria kwenye eneo hili. Ndio mifumo yetu kama binadamu kwamba wanapoguswa wenzetu, nasi kama binadamu tunashiriki kwenye shida, lakini kwenye raha pia, pale ambapo tutakuwa tuko hapa. Rambirambi yetu tutakukabidhi Mama Tibaijuka katika maeneo haya ambapo tuko kwenu.
Waheshimiwa viongozi wa dini, ndugu wafiwa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na waheshimiwa wabunge wa majimbo yetu ya Muleba, nami kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa,
Naomba watu mnaotoa mikono, samahani. Samahani mwenezi. Naomba watu mnaotoa mikono tusubiri kidogo tumalize salamu za viongozi. Wakina mama naona hapo. Tutulie na hapo tuache njia wazi. Tunaomba utulivu, samahani kwa usumbufu, najua tuna haraka lakini tunalo jaribio tu tumeshinda. Karibu endelea.
asante. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa, nimekuja hapa kuungana na waombolezaji wote kuwakilisha kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya mkoa tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa mkoa Alhaji Naziri Karamagi na viongozi wote. Tumekuja kutoa pole. Kwa niaba yao nimekuja mie kwa familia ya Kajumulo, ambapo Chama cha Mapinduzi na familia hii ni kama tuna nasaba. Tuliwahi kuwa na kiongozi mkubwa kutoka kwenye familia hii, amekuwa mbunge, amekuwa waziri mstaafu, lakini kupitia hapo alituwakilisha na duniani. Lakini kwa marehemu Antonia kuna kijana wake Ambrose ambaye alikuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Vijana mkoa wetu wa Kagera, bado tunakumbuka utumishi wake. Kwa hiyo kama chama tumekuja kutoa pole kwa familia na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awape subira katika kipindi hiki kigumu. Lakini kama ilivyo ada, chama chetu wenzetu wanapoguswa huwa tunakuja na ubani, na ubani huo tunalenga kama ni sadaka, na kwa maelekezo ya viongozi wa dini sadaka hii haihitaji kwa kiwango ili isipungue thawabu yake. Kwa hiyo naomba nikukabidhi Profesa kwa niaba ya familia. Asante.
Mheshimiwa Kotampisi pamoja na Mheshimiwa Dr. Kikoyo. Nadhani kitifaki tunaanza na mbunge mwenyeji. Mbunge mwenyeji Dr. Kikoyo, naomba.
Mheshimiwa wanafamilia, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Baba Askofu, mapadri wote mlioko hapa, viongozi wote wa serikali mlioko hapa, waombolezaji, ndugu zetu, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nachukua fursa hii kuwapa pole wanafamilia, hasa watoto wa marehemu wakili msomi ambaye aliwahi kuwa rais wangu TLS, Bwana Nshara, Dr. Nshara, na mdogo wake Ambrose ambaye kwa kipindi fulani tuliwahi kuwa shule moja. Poleni sana, pamoja na ndugu zenu, familia nzima. Ni kazi ya Mungu, haina mashaka, na tunasema jina lake lihimidiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Na mimi nitatoa rambirambi yangu kwa watoto wa marehemu ndugu Ambrose na Dr. Nshara, nami na makabidhi rambirambi yangu. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana Dr. Naomba Ambrose na Dr. Rugemeleza, mahala mlipo mpokee rambirambi kutoka kwa mbunge wa Muleba Kusini, Mheshimiwa Charles Mwijage.
Familia ya Kajumuro, Baba Askofu na viongozi wote wa kiroho, hadhara yote ambao mmeweza kutenga muda wenu kumsindikiza mama Kristo. Mimi nimesimama hapa kuwawakilisha wananchi wa wilaya ya Muleba, hususani Muleba Kaskazini, lakini na mimi nimefiwa na kambule kikale ogwa yafa ni mawe muguwe kazi kanda mara ugamba nanye muje mumpera mbirambi. Poleni ndugu zangu, dada zangu na kaka zangu, mimi sina mengi ya kusema, nanye nakambura. Kama najautera bana mutantera chokanye nakambura. Kristo. Ndugu zangu na dada zangu na kaka zangu, njoni washike mkono. Mimi ni mzoefu. Zoezi hili nilianza mwaka 1967 ndio mama alipoondoka. Kwa hiyo mvumilie. Mama wapo watatuangalia. Sasa ukibaki na mama mdogo profesa, una wasiwasi gani? Ambrose janku kumasi kumisirize.
Mheshimiwa Ambrose, naomba usimame. Profesa Tibaijuka.
Bora bwana kumisirize.
Asante sana. Kwa hiyo profesa anamwambia Mheshimiwa Mwijage kwamba yeye ndo mama aliyebaki na atakuja kwa katibu tawala wa wilaya na katibu tawala wa mkoa, najua ndo wataendesha itifaki ya kumkaribisha mkuu wa mkoa, na nimwambia sijaenda kivukoni sana.
Yaratumanya waitu aratumanya.
Wakati tunaendelea kutafakari, naomba nimkaribishe sasa Sister Rose, Sister Kirungo. Sister Kirungo ametoka Marekani nasikia, aweze kutoa salamu zake na kuwai. Wakati naendelea kupata tuition, nijue ni katibu tawala wa wilaya.
Mhashamu Baba Askofu Methodius Kilaini, Mheshimiwa sana Baba Paroko na maparoko wengine na mapadri wote, itifaki imezingatiwa. Waheshimiwa viongozi wa serikali, waheshimiwa watawa, wafiwa wote na waombolezaji. Tumsifu Yesu Kristo. Tena nimesimama hapa kwa niaba ya uongozi wa shirika la Masista Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Jimbo Katoliki la Bukoba, na kwa niaba yangu binafsi, kwa sababu Profesa Anna Tibaijuka ni pacha wangu, tunalingana, tulizaliwa pamoja, kwa hiyo ni pacha wangu. Tunapenda kutoa pole kwa sababu huyu aliyelala ni dada yetu, lakini vile vile ni mwanachama wa shirika la Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu kama mlei, chama cha kitume cha kilei. Kwa hiyo ni dada yetu amelala, na tumesema tuje tujiunge nanyi kuonyesha kwamba mshikamano huu utaendelea, ingawa yeye amelala, lakini tutaendelea kuwa pamoja. Tunawapa pole sana wafiwa wote, watoto wake, dada zake na ndugu na jamaa. Lakini kitu kimoja tu ambacho tumekifurahia, tumeona kwamba aliishi vizuri. Hiki ni kitabu tunakisoma. Kwa hiyo tunaomba tuendelee na sisi kumwenzi kwa kuandaa na sisi siku yetu ya kuondoka hapa duniani, tuondoke kwa heshima kama yeye. Tumsifu Yesu Kristo.
Huyu sister anasema alizaliwa pamoja na profesa. Najua profesa alizaliwa Kagondo, si ndio hivyo? Kwa hiyo na huyu sister bila shaka atakuwa alizaliwa Kagondo. Haya, nimeshapata tuition ya kutosha kuhusu itifaki ya kumleta mkuu wa mkoa. Naambiwa sasa katibu tawala wa mkoa ndugu Daktari Toba, naomba utoe maneno yako pia, kwa sababu mimi sina mamlaka ya kumleta huyo Hajat, utaendelea kumleta. Karibu sana.
Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mapendo. Baba Askofu Methodius Kilaini pamoja na mapadri wote, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, viongozi wote, wafiwa wote, hasa wakiongozwa na mama yetu Profesa Anna Tibaijuka. Nimepewa kazi moja, lakini nikiifanya hii kazi bila kusema mawili matatu nitakuwa nimekosea, kwa sababu Mmoja huyu Ma Antonio alikuwa mwananchi wangu nikiwa mkuu wa wilaya ya Muleba, na bahati nzuri namfahamu na nilishafika hata hapa kwake kumsalimia. Lakini katika familia hii Profesa Tibaijuka ni mama yangu mlezi wa muda mrefu sana, akiwa mjumbe wa kamati kuu ya CCM na mlezi wa mkoa wa Geita. Mimi nilikuwa afisa wake kwenye mkoa wa Geita. Kwa hiyo nimeanza kufanya naye kazi miaka mingi, hata kabla ya kuja kufanya kazi ya ukuu wa wilaya Muleba. Kwa maana ya familia, niwape pole sana sana kwa kuondokewa na Ma Antonio. Najua muda si rafiki. Kwa niaba ya serikali atazungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa niaba yetu wote. Niombe kwa itifaki hiyo hiyo bila kupoteza wakati nikukaribishe Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa Haijati Fatuma Abubakari Mwassa ili uweze kutoa salamu za rambirambi kwa niaba yetu sote viongozi wa serikali. Karibu sana Mama Haijati Fatuma Mwassa uweze kutoa pole kwa umati wote huo wana Muleba na wana Kagera kwa ujumla. Karibu sana.
Kristu. Ndugu zangu viongozi wa dini mkiongozwa na Baba Askofu Methodius Kilaini, ukistaafu si bado ni Baba Askofu, maana wanafamilia wote na waombolezaji wote. Kwa hakika sote tumefiwa, sote tumeguswa, na ndio maana sote tuko hapa. Msiba huu ni wetu sote, lakini ni lazima nikiri kwamba wenzetu wanafamilia wamefiwa zaidi. Hivyo basi, kwa niaba ya Wanakagera wote, naomba nitumie fursa hii kuwapa pole sana wafiwa wote. Mungu amlaze mahala pema marehemu Ma Antonia. Ndugu zangu wafiwa na waombolezaji, kifo ni jambo linaloleta huzuni kubwa sana. Leo tumemsindikiza Ma Antonia, inauma, lakini niwakumbushe tu watoto wa marehemu wafiwa pamoja na dada yangu Ma Ana. Kwa bahati nzuri marehemu Ma Ana na wadogo zako, marehemu Ma Antonia amewaachieni watoto. Huo ni ukumbusho muhimu sana kwa maisha yake. Watoto wa marehemu Ma Antonia, mama ameondoka, lakini Mungu amewapa. Kwa bahati nzuri Mungu aliwapa wamama wengine, mmebaki na Ma Ana na mama wadogo wengine, lakini pia nimemuona na mjomba. Hii ni faraja kubwa sana. Tunachokitarajia kutoka kwenu ni upendo, mshikamano na ushirikiano kama ambao tumeuona leo, kwamba uendelee kudumu katika familia hii kwa maisha yote. Ndugu zangu waombolezaji wenzangu, kubwa ambalo ningekumbusha siku ya leo, moja tu, tunapomsindikiza mwenzetu kwenye shughuli za mazishi kama hivi, zinatupa funzo kwamba na sisi siku zetu zinazidi kujongea, safari yetu inazidi kukaribia. Hakuna anayejua nani atatangulia mwenzake, lakini sote ambalo wote kwenye akili zetu tunalifahamu ni kwamba iko siku tutaiacha dunia, tutakwenda kwenye makazi ya milele au kwenye maisha ya milele. Sasa maisha hayo ya milele yanahitaji maandalizi. Niwaombe wote tuige mfano wa Ma Antonia. Atakumbukwa daima kwa upole, unyenyekevu, busara, hekima na uchamungu. Hivyo basi nasi tumuige, tukawe wanyenyekevu, tukawe wachamungu na tufanye ibada.
Sote tunatamani kupata mazishi mazuri ya heshima, na sote tukifa tunatamani kwenda peponi, lakini pepo haipatikani bila maandalizi. Mimi nilikwenda kumsalimia baba askofu mpya, maana baada ya sherehe za uwanjani kiutaratibu huwa tunakwenda kwenye makazi kusalimia tena na kujitambulisha. Aliniuliza, unasali? RC unasali? Anajua mimi ni Muislamu, lakini kwa imani yoyote ulionayo lazima usali. Sasa mimi sijatumwa kuwauliza nyie, lakini nimejituma mwenyewe, mnasali? Basi na tuendelee kusali, kila mmoja kwa imani yake, tushiriki jumuiya, tufanye ibada, tuwe na roho nzuri, tuwe na upendo wa kweli. Kama tunavyompenda Mungu tuwapende na wenzetu. Mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako, ili sote tuje tuipate pepo, tupate mazishi ya heshima, lakini pia tutakapozikwa tuipate pepo. Baada ya hayo, nawashukuru sana na naomba nikabidhi rambirambi zangu kwa Mama Anna Tibaijuka.
Baba Askofu hakuna. Basi kwa hiyo kwa kuwa mambo mengi yamefanyika kanisani, nipende kushukuru sana. Nadhani tunaelekea mwisho. Profesa, sasa baada ya siku 9 tutakuwa na misa, nadhani viongozi wa dini tutapitia kwenye jumuiya, kwa paroko tutafika kwako, taarifa utazipata uweze kutoa maelekezo kwa njia sahihi ambapo utaweza kuhitimisha shughuli yake ya kumwaga Mama Antonia. Basi baada ya kusema hayo, niombe Profesa Tibaijuka utoe neno la shukrani. Tutakuwa tumefika mwisho wa shughuli yetu. Asanteni sana.
Sana MC. Mhashamu Baba Askofu, Mheshimiwa sana mapadri, mkuu wetu, rasi, viongozi wa chama na serikali, waheshimiwa wabunge, mwenyekiti wa halmashauri nimemwona. Mimi naomba kwamba labda Dr. Rugemeleza Nshala kama yuko mbali, hana budi kuja hapa kushukuru viongozi mliofika hapa kumsindikiza mama yake ambaye ni dada yangu. Sasa wakati nitampa Dr. Nshala neno la mwisho, mimi niseme yafuatayo. Abakagabiro mulio zatulia Antonia yake yagenda. Kwa hiyo Antonia, kwa kweli, Mheshimiwa Baba Askofu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huyu dada yangu hakuwa tu dada yangu, alikuwa pia ni mama wa kijiji, ni bibi wa kijiji. Yeye ni mkulima, watu wametaja sifa zake nyingi, lakini mimi pia ningemweka kama mfugaji. Yeye alikuwa ni mfugaji maarufu sana. Kilalo chake kiko hapa. Alipotoka Marekani akakuta na ng'ombe wake wamepelekwa kule kwa Andreas Nyampanga, alisikitika sana. Yeye alikuwa ni mfugaji na alisomea. Alipostaafu, na mimi yeye alinifadhili kusoma shule, na mimi nikawa namfadhili fadhili vitu vingine. Kwa hiyo alipostaafu nikampa ufadhili, akaenda kusoma Kikurura. Walikuwa na program ya livestock development program, walikuwa ile ya ng'ombe wale. Kwa hiyo alisomea kabisa akagraduate. Kwa hiyo alikuwa anaendesha kazi kisayansi. Sasa kwa wanakagabiro walio wengi, sina budi kusema kwamba nimezungumza kanisani, sina mpango wa kurudia ile ninasema kanisani, lakini kwa niaba ya familia ya ukoo wa Kajumulo Abasita, kuanzia kwa kaka zangu hapa Erasto upo, Richard wapo, na sisi watoto wa kike abana bara tulio, tunashukuru. Kwanza nashukuru binti yangu Samia kwa mapambo mazuri sana haya. Siendeshi commercial, lakini mheshimiwa mkuu wa mkoa huyu ni Samia mwanangu, pigie makofi. Maana anaweza akasahaulika kama kazi haina mashaka, imekaa vizuri. Lakini kuna wahudumu wengi hapa ambao ningependa kuwashukuru sana, wapiga picha, wataalamu, Kamanzi, Jamko, Matungwa na kadhalika. Sasa Baba Askofu, kwa mila zetu nilitangaza kanisani, natangaza tena, wanakwaya wamefanya hawa, wanawafahamu ndugu zangu hawa kwa siku nyingi, wanangu.
Wamefanya kazi ya kututumbuiza, lakini pia tuna watumbuizaji wengine walikuwa kanisani. Dr. Martin hapa ambaye yuko hapa na watu kutoka Kikagate. Sasa msiba huu tutakapomaliza kwa mila za Kihaya unahamia Umasiro Omwakisande abagwe mlio mtuta tiko twata. Sasa walikuwa wananiuliza kwamba Abina anajua kujitetea, ni mwanaharakati kama mimi. Akasema yani mnaondoka? Nikasema tusiga oma winia winyolia tukusigira abantu benyu wobatera icho abandi twagiraki twagenda. Kwa hiyo naomba niseme kwamba niwashukuruni sana. Tutafariji kidogo, watoto watoka nje mwape mkono hapa. Nadhani wote mnawafahamu watu wa Kagabiro, lakini ninaona kama wengine hawafahamu vizuri. Naomba watoto wote msimame tena. Ambrose, hebu njoo simameni tena. Simameni tena Dr. Andy, hebu njoo. Watu wengine hawafahamu vizuri. Manake haya wewe si utakuja kuongea, lakini wewe si ndio mkubwa. Wasifu hawa vijana hawa. Haya, Abina. Hawa ndio watoto wa dada yangu. Wote hawa nimewalea, wote hawa. Nimewabeba mgongoni. Wote tumewalea. Sisi hapa na dada zangu hapo tumewalea Antonia kwa sababu kama nilivyosema kanisani, yeye alikuwa ni malkia wa huduma. Yeye ni malkia wa huduma. Nimesema mkuu wa mkoa, nimesema malkia wa nguvu nao tunawahitaji, lakini malkia wa huduma labda ni muhimu zaidi, kwa sababu wale ndio walezi, ndio wafanyakazi, ndio wachapakazi, kwa kweli ndio wanafanya mambo yafanye nini yatokee. Kwa hiyo sasa hawa vijana hawa kwa haraka sana, kwa kuokoa muda, mimi nadhani nitawatambulisha mwenyewe kusudi tuende haraka, au sio? Haya, hapa huyu ni Dr. Rugemeleza Nshara, huyu mnamfahamu, huyu ni mwanaharakati mwenzangu. Kwa hiyo tuko katika harakati. Na Antonia alikuwa ananipenda sana, ila mambo ya wanaharakati na siasa alikuwa hana taarifa. Kwa hiyo ugomvi wangu na yeye ulikuwa na mkabaki na kahambe. Yani sasa wakati anaumwa Marekani tulikuwa huko kwenye harakati mnazozijua. Yani alikuwa ananipigia akasema ila rwe. Yani mama alikuwa hapendi kabisa, anahudumu vikao vya CCM vingine tulikuwa tunafanyia hapo. Anatukana lakini anahudumu. Kwa hiyo ni malkia wa huduma. Kwa hiyo huyu ndiye Dr. Nshara. Huyu ni Avina, Avina mnamfahamu, yeye ndiye alikuwa anamtunza Antonia. Na mimi mwenyewe kwa sababu ya uhusiano wetu nilimpiga simu, nilipopiga simu mara ya mwisho kucheki hali yake, nikakuta simu ameshaiokota Avina. Avina ndiye mtoto wake wa pili. Kwa kweli Avina, tunakushukuru sana kwa kazi nzuri uliyofanya. Huyu aliyefuata huyu ni Audax huyu. Huyu ni mwanahesabu, mwana kompyuta. Watu wanasema sijui mambo ya kwenye kompyuta. Si mambo ya biashara zimehamia kwenye kompyuta au sio? Mwabi manyira baka kabiro. E biashara bila kompyuta. Kwa hiyo mnabidi mjiongeze ongeze. Sasa huyu ni mtaalamu wa mambo hayo, kwa yeye ni computer engineer, amesomea Urusi, ana degree, yani ni mtaalamu kabisa kabisa. Na hapa nakuja Dr. Advera. Huyu Dr. Advera huyu ni daktari, yuko Mirembe Hospital kule, ni mtaalamu kabisa wa mambo ya nerves, mishipa na nini, kama umechanganyikiwa changanyikiwa, ndio maana mimi bado nimesimama. Bado nimesimama kwa sababu huduma iko karibu. Ikihitajika na nipaka kwa dozi nitulie kidogo. Kwa hiyo Dr. Advera. Sasa tunakuja kwa huyu Ambrose. Huyu mnamfahamu. Huyu mnamfahamu katika harakati zetu za chama, nadhani hapa mwenezi mnamfahamu au sio? Na ametambulishwa hapa kwa chama. Lakini sasa hivi yeye ni mwandishi na ni mtunzi, mwandishi yani ana kipaji cha kuandika kabisa, yani cha uhakika. Lakini sasa hivi yeye ni mtaalamu wa kushauri namna ya kuendesha makampuni. Kwa hiyo kuna watu wenye biashara ndogo ndogo, msihangaike, mtaalamu nimemleta hapa awasaidieni namna ya kuendesha kampuni, namna ya kuendesha mambo yote. Kwa hiyo amekaa vizuri, anasaidia sana, na pia amefanya kazi benki, ana mambo mengi, lakini hasa yeye ni mshauri. Na labda nichukue nafasi hii kutangaza kwamba pale kule kwa Masiro, kwa Mzee Sunday kule jioni tutakuwa na mzungumzaji, na yeye ni motivational speaker. Tutakuwa na Father Faustini Kamugisha, atakuja sasa kufunda watoto hawa. Tunawaacha kwanza kwamba watakuja kusikiliza, tumeleta mfundaji kabisa mahiri Father Faustini Kamugisha, tutakuwa naye. Kwa Kwa hiyo Bwana Ambrose, pole sana. Huyu ni Dr. Andreas Makango. Huyu kwa kweli, huyu sasa sijui alikuwa anamuuguza mama yake, lakini naomba tumpigie makofi. Huyu ndiye aliyekuwa na Antonia kule Marekani. Aliugua sana. Sasa kwa sababu ya teknolojia alikuwa anamweka hapo, sisi tunamuona. Unamsalimia, yani kama vile yuko hapo unamuona. Lakini mchana, usiku, siku zilikuwa nyingi. Hospitali mlikaa siku ngapi? Ilikuwa zaidi ya siku 33. Siku 33 Marekani amekaa naye. Kumbe Antonia alikuwa hataki kufia Marekani. Huu ndio ukweli wenyewe Baba Askofu. Yaani kwa kweli Mwenyezi Mungu yupo. Antonia kumbe alihang on. Maana nimemshuhudia mara mbili unaye anamwambia huyu niingia Kagabiro. Kwa hiyo unaona kumbe yeye akili yote ilikuwa kwamba afike hapa salama. Na alipokuja Dar es Salaam Ambrose tukafanya sherehe, misa, lakini akawa ananiambia mimi nataka kwenda nyumbani. Kwa hiyo kumbe alikuwa anataka kuja kupumzika. Na wa mwisho Aquilina huyu. Kwa hiyo San Andreas, kazi ya Mungu haina makosa. Ulifanya ulilowezekana, lakini wanasema jitihada ya binadamu haiwezi kushinda kudra ya Mwenyezi Mungu. Kudra ya Mwenyezi Mungu ndio hii. Mwisho, huyu ni mtoto wa mwisho Aquilino Mgabansheko. Huyu ni Aquilina, ndiye mtoto wa mwisho, lakini pia ni mfanyakazi wa UDOM, yuko kule katika chuo chetu Dodoma. Sasa nimeona niwatambulishe watoto hawa kwa niaba, mjue kwamba hawa watoto wapo na dada zangu wapo. Kwa hiyo mzigo wewe nacho tubegane siku. Bali hiyo nabo waje wajibike. Asanteni sana. Kwa hiyo hapa kuna ndugu zangu hapa, naomba niwatambulishe kwa haraka hapa. Kuna Profesa Amelia Kivaisi, huyu ni profesa wa kelele kama mimi, lakini ni profesa mkubwa kabisa. Huyu profesa na pamoja na wembamba wake, actually yeye ni dada yangu, lakini wengi wanafikia mimi ndio mkubwa kwa sababu ya yale matatizo. Yeah. Sasa hapa anafuata mdogo wangu huyu. Kwa hiyo profesa huyu amekuja, huyu ni mdogo wangu huyu na mzidi umri, anaitwa Mama Alfonsina Bebwa. Yeye huyu ni mtaalamu, na yeye kama Mama Antonia ni mfugaji, mtaalamu wa kuku, mfanyabiashara mashuhuri kabisa. Kwa hiyo Alfonsina niwe zakulia Mama Antonia yagenda. Tumsifu Yesu Kristo. Ya mwisho. Sasa Richard yuko wapi? Maana Richard Mama Mwindi sijamtambulisha, lakini kwa haraka najua sijasahau. Sijasahau. Huyu ni Alfredina, huyu Dina, huyu hawa ndio wadogo zangu. Huyu ni Fredina, huyu ni Francisca. Hawa kama mimi Antonia alivyonipeleka shule darasa la 5 Kashozi, kwa sababu baba alisema ulipe karo. Nimemaliza darasa la 4 mwaka 61. Antonia amepata kazi. Nilishasema kanisani nitangaze hapa, kila mtu anamfadhili. Huyu mfadhili baba akasema wewe kazi yako ni kumsomesha huyu. Kwa hiyo mshahara wake wa kwanza ulichukuliwa na baba kusudi mimi niende shule. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, kila mtu anahitaji mwezeshaji, au sio? Na matunda ndio haya. Yanatosha, yatosha. Asante sana. Sasa huyu, kwa hiyo huyu Diana huyu ni mfanyabiashara yuko Dar es Salaam, na huyu hapa ndugu wangu anaitwa Francisca Muhindi, yeye naye ni mtaalamu sana huyu wa mambo mengi, lakini alikuwa mkurugenzi msaidizi kule bandarini. Na kama mnasikia bandari ya Magarini imejengwa, naomba tumpigie makofi, bila huyu isingejengwa. Kwa hiyo ndiye alisaidia sana. Mheshimiwa Rasi huyu hapa aliplay key role kujaribu kupata ile bandari, kwa hiyo akapambana tukaweza kufanya tuliofanya. Sasa nadhani mwenyekiti wa halmashauri mnaendeleza. Richard simuoni, lakini Richard ni mmanyo udumaro wa kapiti gawa mkelele alika. Haya, njoo hapa Richard. Haya, huyu hapa Richard. Kumbe yupo. Haya, Richard yeye anaonewa kuzaliwa mtoto wa kiume. Kaka yake Angelo aliondoka hakurudi. Kwa hiyo Richard huyu anamkuta mengi, lakini ni mcheshi. Ana shida sana. Na sina budi hapa nimsimamishe pia Uncle Erasto. Erasto bwana ndio simama. Haya. Kwa hiyo hajawahi kuwa peke yake, wako wawili hao. Huyu ni mkubwa wa huyu. Sisi mkae msimame nimalize kidogo. Baba Askofu anafahamu, lakini mheshimiwa mkuu wa mkoa, mtoto wa kike hapa lazima sasa hivi ndio tunaanza kumtambua tambua, au sio?
Mama alipokuwa kazaa, mama akipata mtoto wanasema yazara kia ule Elia omwisiki msiba, msiba. Kuzaa mtoto wa kike ilikuwa ni msiba. Lakini baba huyu mzee Alexander Kajumulo, ndio maana tabia za dada yangu huyu mnazo celebrate zimetokana na malezi. Sasa baba kwa sababu alikuwa msichana mtu wa dini, mke ndio huyo, kuna mambo ya sijui nini, lazima apambane. Sasa yeye baba alikuwa ni mtu wa kijijini Kagabiro, wazee wanapungua pungua hapo, wachache wanaweza kumkumbuka, waliomuona ni wachache. Lakini yeye baba akaja akagundua kwamba kumbe elimu itabadilisha jinsia. Akasema basi mimi watoto wangu wa kike nawapeleka shule. Ilikuwa ni vita. Sande vya kuita maera gaangelo. Kutwale bisike mshule. Bina mgashoki. Sasa yeye akawaambia hapana, elimu itabadilisha kila kitu. Lakini baba alipofariki, huyu alikuwa mdogo, alikuwa na miaka 7 8. Huyu alikuwa kule, huyu mtoto wa baba mkubwa Kishanda. Kwa hiyo Erasto akahamishwa kutoka Kishanda kuja kutunza mama. Kwa sababu taki nubi babake babangu mkubwa kana yatema Kishanda Eliaski Richard akyali muto mama na Bobu Isiki Toniaki tro milimo. Hapo dada yangu yuko kule, alikuwa anapambana, alikuwa Dodoma nakumbuka, bado yuko Dodoma wakati ule. Kwa hiyo Erasto akaja kwenye familia, ni mwanafamilia Mnyaruganda, lakini kimsingi akawa transferred na mila zote, akaja hapa kumtunza mama. Na Erasto alimtunza mama mpaka mwisho, anga ni mbeya mpaka Gabriel Mbimani. Kwa hiyo jamani, hii ndio familia. Sasa kwa kuokoa muda, kuna na wanawake zao na familia na watoto, lakini nimeona historia niiseme hapa ieleweke, maanake wanasema usione vyaelea. Ule baba yetu alitufundisha kujisimamia, ila mama yetu akatufundisha kazi. Na huyu dada yangu Antonia huyu, yeye ni mtu kazi huyu, hataki siasa, hataki wanaharakati, hataki nini, lakini anataka ufanye kazi. Ndio maana nimesema tunamsindikiza malkia wa huduma, asafiri salama. Nashukuru Baba Askofu tena kwa heshima uliotupa, tena umetoka safari kuja hapa, mkuu wa mkoa, najua pressure ulizo nazo kuja hapa, viongozi wote wa chama na serikali mliojitokeza na wananchi kwa ujumla, mtali wao. Tumsifu Yesu Kristo. Raha ya milele umpe Bwana. Tupumzike kwa amani. Wanafunzi wa Kajumulo sijui wamekaa wapi, lakini kuna wanafunzi kwa heshima ya mwenye mji, kiongozi ambaye na yeye pia jukumu lake ni kunitunza mimi, kwa sababu na mimi nguvu zinafanya nini? Na mama zako umetuona itwa mani gayanga olokyo kwate bintu byemerezi. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu Baba Askofu, ndugu mkuu wa mkoa, waombolezaji wote, nadhani wanasema itifaki imezingatiwa. Itifaki zaidi inasomewa Kurasini, Dennis, sio Kivukoni. Kivukoni wanazungumza mambo ya chama, lakini wakati ule sio siku hizi hawapo. Sasa cha msingi tu ni kwamba kwa kweli sisi mimi na wadogo zangu wote tunawiwa shukrani nyingi sana kwenu kwa jinsi ambavyo mmejitokeza, heshima mliotupa, kupata askofu, kupata mapadri wote hao saba, kupata mkuu wa mkoa na nyinyi nyote kwa nafasi zenu na nyadhifa mbalimbali ambazo kila mtu akijitaja hapa ndani ni mtu wa muhimu sana. Na madhari wote tunapumua, maana yake ni watu wa muhimu, maana Mwenyezi Mungu bado ameturuzuku uhai. Sasa kama nilivyosema kanisani, sisi tunawashukuru sana. Nashukuru kwamba mama tumeweza kumsindikiza salama. Mama ameweza kupata heshima anayostahili. Ni kwamba tulitoka chini sana, sikuweza kuzungumza mengi, lakini tulizungumza mwaka ule mwaka 2014 jubilei ya miaka 75, tukazungumza vile vile 2019 wale wote ambao walikuwa wamehudhuria zile jubilei mbili. Kama watoto tulizungumza maneno mengi, waliokuwepo basi wataweza kuyakumbuka. Cha msingi tu ni kwamba sisi tunasema asante sana. Nimeona ni muhimu sana sisi, mama uwezo wake ulikuwa ni mdogo, lakini mama zetu wadogo wakaweza kushika mkono na kuweza kusonga mbele. Haikuwa kitu kidogo, watoto saba angalau ukiwa na watoto watano ambao wamefika juu kidogo inasaidia. Lakini na sisi tunafahamu kwamba naamini usimuone mtu amesimama juu, maana yake amesimama juu ya mabega ya watu wengine ambao ni mashujaa zaidi, walikuwa na vifua vipana, mabega mapana, ndio wakaweza kuwanyanyua juu wakafika hapo walipo. Na mimi ningependa kuwarai watu wa Kagabiro na kila mtu anatoka Kwamba aweze vile vile kusaidia kwamba anamshika mkono mtu mwingine aweze kumnyanyua na kusonga mbele zaidi. Tunawashukuru sana ndugu zetu mmetoka Dar es Salaam, wengine mmetoka nje ya nchi, mtoka Uganda. Friends from Uganda, we love you. We are thankful for all that you have done. You're coming from Mbarara and the other places. The kind of the respect that is bestowed upon us is beyond measure, and for that much we are very much grateful. Sasa wa Tanzania, ndugu zangu, kwamba tuzidi kushikana, kunyanyuana juu, tusonge mbele ili kwamba tuwe na watu wataalamu wengi zaidi, wazazi wetu wakae katika hali nzuri zaidi, watoto tusiridhike kuwaacha wazazi jinsi hivyo walivyo, wawe katika sehemu nzuri. Nafahamu sisi wa Kristo ila amri ya 4, waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Kwa maana hiyo tuna majukumu makubwa sana kama watoto kuhakikisha kwamba wazazi wetu wanakaa katika hali iliyo njema zaidi, mbali ya kwamba wao wana jukumu la kuhakikisha kwamba na sisi wanafanya nini, wanatufikisha mbele, tunasonga mbele, lakini mwisho wa siku nguvu zinapopungua, naona mama mdogo hapa alikuwa anazungumzia masuala ya kutunza, lakini nadhani wazazi wengine ambao kidogo wamejitambua tambua wakajiweka sawa, lakini tuna utunzaji hata wa kwenda kuangalia, kwenda kusalimia na kwenda kujuliana hali ni utunzaji mkubwa sana, lakini kama tuna uwezo kuhakikisha kwamba wazazi wetu wanakuwa katika hali iliyo njema, basi kila mmoja wenu tunasema sisi kama familia ya Nshala na familia ya Kajumulo ambako ni ujombani kwetu, tunasema asanteni sana. Kama nilivyosema, Mwenyezi Mungu awabariki kila mmoja wenu kwa muda mliotoa, kwa rasilimali mlizozitoa. Wamekuja wanasheria wenzangu wametoka chapter ya Kagera, ambao na mimi walinifanya kuwa mwanachama wa heshima nilipokuwa rais wa mawakili kwa ile miaka miwili, 2019 mpaka 21, na nimeendelea kuwa katika kundi lao. Vile vile wakuu wa mahakimu wote ambao mmekuja hapa, mahakimu wa wilaya na wengine wote ambao mmekuja, mahakimu wenzetu kutoka Dar es Salaam mmeendesha kwa muda mrefu sana, mmefika hapa kutoka Uganda na kila sehemu ambayo mmetoka, nasema asanteni sana. Marafiki wa wadogo zangu wote wamekuja sehemu mbalimbali, ni heshima kubwa sana, wamekuja kutoka Dodoma, kutoka Dar es Salaam, kutoka sehemu nyinginezo, hata Iringa na wapi, wenzangu kutoka kule Iringa. Basi sisi kwa sehemu kubwa sisi ni Wahaya, lakini kwa upande wa mwingine sisi ni Wahehe, kwa sababu tumekulia sana Iringa kutokea ule mwaka wa 75 mpaka 85 baba amestaafu. Mdogo wangu mwingine huyo Ambrose Audax amekaa mpaka mwaka ule 89. Kwa hiyo amekaa Iringa miaka 14. Kwa hiyo ndio hali kama hiyo. Kwa hiyo umetaja mama amezunguka Tanzania nzima, maana yake ilikuwa ni manufaa makubwa kwa wazazi wetu wote wawili kufanya kazi katika sehemu mbalimbali za nchi yetu. Basi ndugu zangu, niwashukuruni sana. Baba Askofu nashukuru sana, mkuu wa mkoa nashukuru sana, mapadri wote nawashukuruni sana. Basi sisi kama familia tunasema asante sana na Mungu awabariki. Asanteni. Tuzidi kushikamana. Asante.
Awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na dunia.
Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu washukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.